Sara Lupenza wa kijiji cha Nundu. Mimi ni mnufaika wa kampeni ya Tunaishi Nao. Nilikuwa na tatizo la uti wa mgongo ambao umenipelekea kulala kitandani miaka 5, nikawa sina uwezo wa kufanya kitu chochote. Lakini iliponifikia Radio Uplands, wadau mbalimbali waliponichangia, nikapelekwa hospitali kwa ajili ya matibabu, na saizi naendelea vizuri, natembelea magongo. Kwa hiyo ninawashukuru wadau wote mnaotuchangia. Nashukuru Radio Uplands kwa msaada wenu. Wanakijiji wa Nundu kwa michango yao ninawashukuru. Nimenyanyuka, ninatembelea magongo. Kwa hiyo saizi namshukuru Mungu, naweza kufanya hata jambo lolote kupitia hii redio.
Walikufikiaje hawa tunaishi nao?
Walinifikia kwanza, maskini jeuri alifika kwenye ofisi ya kijiji ambaye alimuona mwenyekiti wa kijiji, akauliza, akafika pale akajieleza kwamba sisi tunatoka kwenye redio ya Uplands. Halafu ndio mwenyekiti akasema kuna mwanakijiji anaumwa kwa muda mrefu, ndio akamleta nyumbani. Wakasema sisi tunakotoka Radio Uplands tunakuchukua maelezo, tunakutangaza redioni kwa muda wa wiki moja, halafu ndio tunakuja tulete kile ambacho wamekuchangia. Na mimi nilikuwa ni mhitaji wa kwanza kuibuka katika kuchangia hii kampeni. Mimi nilikuwa ndio mhitaji wa kwanza.
Karibu CS Luxury Villa, sehemu ya kisasa yenye huduma bora za malazi, mapumziko, chakula na vinywaji katika mazingira tulivu na yenye kuvutia yenye kuzingatia faragha yako. Tunapatikana Njombe mji mwema, jirani na kituo cha afya. Unaingilia tenki la maji. Hii ni hoteli ya kisasa yenye hadhi ya Airbnb, ina honeymoon room, family room pamoja na single room. Ukiwa CS Luxury Villa Hotel utafurahia maisha kwa sababu mfumo wa vyumba vyetu ni wa Airbnb wenye faragha na utulivu wa kipekee. CS Luxury Villa tunakupa thamani ya kuperuzi kwa internet yetu ndani na nje ya viwanja vyetu. Karibu Njombe, karibu CS Luxury Villa. Weka booking mapema kupitia simu namba 0769 325 947. Karibu ufurahie wewe na familia yako, wewe na mwenza wako, wewe na ndugu zako au mwenyewe. CS Luxury Villa, tunajali furaha yako.
Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa mlivyonichangia. Nimeweza kunyanyuka hata kama natembelea magongo, shughuli mbalimbali ambazo nina uwezo nazo nafanya. Lakini nisingepewa huu msaada, ningekuwa ni mtu wa kulala tu au ningekuwa nilishakufa. Kwa hiyo ninawashukuru wadau wote, wanakijiji cha Nundu kwa umoja wenu ninawashukuru. Ninawashukuru sana kwa sababu bila ninyi mimi nisingekuwa hivi mpaka leo. Kuhusu upande wa bima huo, naona hili swala la bima linatusaidia sana. Na mimi mwenyewe wakati nimechangiwa hizo hela mara ya kwanza, walinikatia bima ambayo nilienda nayo mwaka mzima. Hiyo bima imenisaidia sana, hata kama kule hospitali naenda dawa zinakuwa za bei kubwa, lakini ile bima inasaidia. Huwezi ukalipa hela keshi, lakini ukiwa na bima inasaidia kulipia zile gharama ambazo umeandikiwa. Lakini nilikuja kutumia kwa mwaka ikaisha ile bima, lakini sasa hizi sijafanikiwa kukata tena. 3.5.
Na pengine unaizungumziaje kampeni kwa ujumla tangu ulivyoanza wewe mpaka sasa hivi leo inaendelea, unazungumziaje?
Kwa kweli ninaizungumzia Radio Uplands kwamba kampeni ya Tunaishi Nao inatunyanyua sisi watu ambao tumeumwa, tumekata tamaa, lakini watu wakisikiliza hii redio, wakihamasika kuchangia, wanaweza wakawanyanyua na watu wengine waliokata tamaa, wakanyanyuka wakawa wana maisha yao na wanaendelea kufanya shughuli zao kama kawaida. Na wasisitiza waendelee kusikiliza Radio Uplands, na msimu ujao watu wajitokeze kwa wingi kuchangia ili tuweze kuwainua na wengine waliolala vitandani.
Mwaka huu na mwaka ambao ulichangia wewe imekuwa ni sawa au inazidi kukua?
Kwa kweli kampeni inazidi kukua kwa sababu elimu imewafikia sana watu, maana ilivyokuwa inaanza kwa kweli uelewa ulikuwa ni mchache. Lakini kadri elimu inavyozidi kuelimisha watu, Nadhani mafanikio yamekuwa makubwa kuliko hapo mwanzo ilipokuwa inaanza nani hii tunaishi nao.
Kujitambulisha majina yako.
Mimi kwa majina naitwa Bryson Mhoha. Mimi tatizo langu ilianza, nilijikuta tu ghafla kama zinatoka kamasi puani. Nilipojifuta hivi na mkono nikakuta ni damu. Moja kwa moja pale zikaanza kutoka kwa mfululizo mpaka kama lita moja zikakata. Baada ya kukaa masaa matatu tena ikaanza tena. Nikakaa pale nusu saa huku ikiendelea kutoka hivyo hivyo damu, ikakata. Ikaja ikanitokea tena siku ya pili, ikaanza kutoka damu hivyo hivyo, ikatoka kama nusu saa, ikakata. Siku ya tatu zikaanza kutoka tena. Hapo ndipo ikazidi kile kiwango ambayo ilitoka siku ya kwanza mpaka siku ya pili, ya tatu ndio ikazidi, ikaanza kutoka mpaka lita 3. Pale tuliondoka tukaenda hospitalini Kibena, nikatibiwa pale, nikakaa wiki, zikatulia, nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Baada ya wiki mbili hali ile ikarudi, ikaanza kutoka damu pale. Baadaye zikawa zinatokea zingine mdomoni, zingine puani, zingine nikawa nashindwa hata kuhema, zingine nikawa na meza, zingine zikagandia ndani. Basi nilipokuwa nikitembea, nikawa ninatembea nanuka, natoa harufu kama maiti yaliyooza ndani ya miezi mitatu. Niliondoka nikaenda hospitalini Ikonda. Baada ya kwenda Ikonda, ikaja ikawa zikafunga pua, baada ya kuzidiwa zikafunga pua, nikawa nahemea mdomoni tu. Katika kupima wale madaktari pale, ikaonekana nifanyiwe operation. Ikashindikanika kufanyiwa operation kwa sababu nikawa natumia njia moja tu, kwa sababu mwanadamu anatumia njia mbili. Basi waliniruhusu nirudi nyumbani kuwa imeshindikanika. Nirudi nikiwa na tatizo hilo, pua zimefunga hazifanyi kazi, nahemea mdomo. Nikaendelea kukaa pale nyumbani, kafunga safari ya kwenda Mbeya. Nako Mbeya ikashindikanika, nikarudi tena nyumbani. Hapo ndipo akaja masikini jeuri, akawa yeye ana shamba kule kijijini kule, alinunua kule. Nikabahatika kuisikia hii story kwa kuna mtu mmoja anasumbuliwa na hili, ndio akaja pale nyumbani kuja kuniangalia, ndio akakuta na tatizo hilo. Baada ya hapo nikawa tayari kichwa kile kinazidi kugumuka upande mmoja, ndipo akatoa ushauri, bwana, tutakutangaza kwenye redio ili tuweze kusaidia. Ndipo walipokuja kunisaidia kweli. Walipofanya ule mchango wakanichangia pale, tukapata ndio kuondoka kwenda Kabla ya hapo, kwanza niliuza mashamba, nilikuwa na ng'ombe niliuza
Ng'ombe walikuwa ngapi?
wawili,
Mashamba.
shamba niliuza eka 3, na nilikuwa na miti niliuza yote. Baadaye ya hapo ndio wakaja nikanisaidia apensi, ndipo nikaondoka safari kwenda Dar es Salaam. Tukafikia hospitali ya Muhimbili. Kufika pale kuvuta damu ili wapate vipimo, ikaonekana damu mwilini haipo, inapaka kama alama tu kwenye kile kibomba. Ndipo madaktari wengi wakakusanyika pale kujiuliza, mbona huyu mtu anatembea wakati damu hamna? Lakini sikuweza kupepesuka wala nini,
Wakati huo damu hamna.
nikawa na nguvu zote natembea vizuri. Kikubwa ni kumtafuta Mungu. Mungu mimi ndiye aliyesimama, aliyenitetea wakati hapo damu ikawa hakuna na nikawa na nguvu zote natembea. Nilikaa wiki 3 napewa Panado za kutuliza maumivu. Ndipo wakachukua nafasi ya kutoa meno. Maa yote yalikuwa yamelala, mengine yametoka hivi, mengine yamelala, yamelalia ndani. Wakayatoa yale meno, wakakata nyama. Baada ya kuona vipimo havionyeshi kuwa naumwa, naonekana mtu mzima. Wakapeleka India, walipokata ile nyama wakapeleka India. Nikakaa wiki 3 nikisubiria. Baada ya kutoka yale majibu toka India, wakanihamisha kupeleka National Road. Ndiko kule nilipoanza kutibiwa. Na dozi moja ilikuwa 400,000.
Laki ngapi?
400,000. Na mimi nilipangiwa dozi 16. Baada ya kumaliza hiyo dozi 16, ndipo ikakata kauli. Nikawa siongei. Nikawa natembea, siongei, naongea kwa ishara. Niliruhusiwa kurudi nyumbani kwa sana wakati dozi nimeshamaliza
Na madaktari walisema sababu ya kukata hayo mawasiliano ni nini?
kwa ajili ya zile madawa niliyokuwa nikitumia. Basi niliruhusiwa, wakadai kwamba cha kwanza nikazanage kunywa maji. Niliendelea kukazana kunywa maji kwa siku niwe namaliza lita 2. Baada ya miezi 3 hali ya kuongea nikaanza kuongea vizuri. Ndipo nilipopata unafuu mpaka leo hivi nikiwa mzima. Kwa hiyo mimi ninashukuru Radio FM kukatiwa bima. Swala la kukatiwa bima mimi kwangu naona ni la muhimu zaidi, maana sehemu nyingine unaweza ukawa huna pesa, lakini bima itakusaidia nayo, itakuweka kipaumbele kuweza kuendelea na matibabu.
Kwa mfano wewe wakati unatibiwa, kuna sehemu unaona ingekuwepo bima pengine ungeendelea mbele na matibabu? Kuna sehemu ulikwama kwa sababu pesa iliisha.
Kweli nilikuwa sina bima, lakini ilifika mara nilikwama pesa.
Bahati nzuri bwana mdogo niliokuwa naye akaendelea kufanya vibarua pale, ambayo iliendelea kunisaidia kutibiwa, na mpaka hiyo hiyo ikatusaidia hata kwa kurudi.
Na familia yako huku ulikuwa unaishi na familia gani? Kwamba mke, watoto, lakini pia ndugu wengine ulikuwa unaishi nao, ulikuwa unaishi nao vipi?
Familia yangu niliacha nyumbani wakati hapo wakiwa shuleni. Basi mke wangu ililazimu arudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea kuangalia mali zilizopo pale nyumbani. Hospitalini tulibaki na bwana mdogo
Watoto, una watoto wangapi?
na watoto wawili,
Na walikuwa wanasoma wapi? Wanasoma elimu gani?
wote walikuwa sekondari.
Okay.
Na kwa sasa unaendeleaje?
Lakini kwa sasa wote watoto wameshamaliza shule, wamemaliza. Mmoja ameajiriwa, mmoja anafanya kazi ya kujiendeleza yeye mwenyewe.
Wewe mwenyewe binafsi unaendeleaje sasa na afya yako, na pengine baada ya msaada wa matibabu unaweza kufanya shughuli za kujipatia kiuchumi?
Kwa upande wa mimi naendelea vizuri na ninaendelea na kufanya kazi za shughuli kama kawaida pasipo shida yoyote.
Na unazionaje huduma ambazo zimetolewa Tanzania kuanzia ulipoanza kupata matibabu?
Huduma zilizotolewa ni huduma nzuri ambazo kwa kweli zimetusaidia mpaka tunakuwa wazima mpaka sasa.
Okay. Sawa, tukumbushe majina yako na unatokea wapi?
Kwa majina naitwa Bryson Jacob Mhoha, natokea kijiji cha Yakobi.
Prosper.